Kama mimi nikiwa mkandarasi na nina wasimamizi wangu kama CRB, sio kama naonekana tapeli, ikiendwa kule manake kampuni inafutwa. Ikionekana tu kwamba kampuni ya Kapenja ni tapeli, manake inafutwa. EWURA inafuta kwa mujibu wa sheria.
Kwa mujibu wa sheria
Lakini kwa muda wa miaka yangu hiyo niliyokuambia, nina imani kabisa kwamba nimefanya kazi yangu vizuri, lakini ambayo hainikizi vigezo mimi, naamini viwango mimi ili niweze kuishi. Kwa mfano serikali sasa hivi inaniambia nilipe, kama inaizungumzia CRB inatakiwa nilipe, EWURA inatakiwa nilipe, mapato inatakiwa nilipe, VAT inatakiwa nilipe, kutokana na shughuli zangu hizi ndogo hizi. Sasa kama utaikimbiza kumpa yule wa force account, maana unaniambia mimi hivyo vitu nisivi.
usivilipie. Sasa kama ndo hali ndo hiyo kwamba mna muda hamfanyi kazi kutokana na force account, hela za kulipia leseni wewe mzee unazitoa wapi?
Unajua kuna sehemu mbili, sio sehemu mbili tatu au zaidi, sio? Kuna shughuli, kuna kazi za serikali, zipo kazi za serikali, sawa.
Serikali.
Kuna zile za mtu individual, mtu mmoja mmoja ananiomba kwamba bwana, kuna kazi yangu hapa, ndio sasa ambayo inanisaidia kwamba kampuni yangu isije kafutwa, tuhela tunatopata huko ndio nakwenda kulipa. Lakini kwenye kazi za serikali sipewi kazi hizo, hata ningeomba. Nimewahi kujaza hizi za nani TEMESA miaka ya huko nyuma kidogo, wakaniambia nilipe na ada, nikalipa 80,000, lakini sikupewa kazi.
Ulifuatilia kuona kwa nini umelipia ada lakini kupewa kazi? Majibu yalikuwa ni kitu gani?
Anyway, kwa kweli sijafuatilia, nilifikiri pengine tu ndio tumeishana hivyo hivyo. Kwa kweli sijafuatilia, mtangazaji, kwa kweli sijafuatilia.
Kwa uelewa wangu najua nyinyi makampuni binafsi kuna watu mmewaajiri kama sehemu ya usaidizi katika taaluma zenu. Tuseme kwamba kwa mazingira yaliyopo sasa ajira zao za wale watu ambao mlikuwa mwaajiri zimekuwa ni ngumu kidogo mzee.
Ni kweli ni ngumu kwa sababu huwezi ukakaa na mtu ambaye huna kazi naye. Na yeye anahitaji faida kwamba anapokaa ofisini anategemea kwamba mwisho wa mwezi apate hela. Kwa hiyo sasa hivi ofisi hazina ajira. Kama ukipata kibarua kama hivi labda nyumba ya mtu ikipatikana ndio unakwenda kumuita kwamba bwana twende tukafanye kazi. Lakini vinginevyo tunakaa tu. Hatuna kazi. Labda kwa swala lingine ambalo labda mimi ningeiomba hata serikali labda kwa sababu hata makampuni binafsi huwa ni chachu ya serikali kuzalisha baada ya kutumia force account. Ingebadilisha mfumo, irudishe ule mfumo wa zamani ambao ulikuwepo siku zote, kama tulivyokuwa na tenda za serikali, kwa mfano TAMESA au TANROADS, wale walikuwa ni wasimamizi, wanakuja kukagua wewe unapofanya kazi zako, je, zimeenda vizuri au zimeendeje, wanakukosoa. Sasa hivi serikali yenyewe serikali msimamizi yenyewe ni mtendaji mwenyewe. Sasa anayekagua ni nani? Na ndio maana mambo yakienda vibaya hawataki yasemwe, kwa sababu unakuwa kama unamtukana baba wakati amekaa vibaya. Kwa hiyo angerudisha huo mfumo wa zamani kwamba wale vyombo vya serikali viwe wasimamizi, nafikiri tungeenda vizuri.
Sawa, unasema kwamba rudisha mfumo wa zamani. Mzee Mayuma, mawazo ya mzee pale wewe unayaonaje? Kuna haja ya kurudisha mfumo wa zamani?
Mfumo wa zamani kwanza tuseme sio huo, ni mfumo wa kati, sio wa zamani. Zamani kabisa kabla kazi za ukandarasi zilikuwa zinafanywa na serikali. Walianzisha mafuruzi, kwa mfano barabara kulikuwa na TANROADS wanafanya wenyewe, umeme kulikuwa na vyombo vya serikali. Baadaye ndio wakaona hii inatuletea matatizo, yalipoingia mambo ya ubinafsishaji na makampuni yakaruhusiwa, ambayo yalifanya vizuri kabisa hapa katika eneo tukatengeneza na bodi. Nafikiri mambo yalikuwa yanakwenda vizuri kuisaidia serikali. Lakini kile kuja kujitokeza hapa katikati ni kitu cha ajabu tu kwamba sasa tunaona watu wanatuchelesha, watu vya makampuni binafsi wanatuchelesha tufanye wenyewe serikali. Lakini hii Madhara yake ndio kama haya, ajira zinakuwa hazipo kwa upande wa wataalamu, watu wanazurura tu huko mitaani, hamna kazi. Kwa hiyo kurudisha huu mfumo wa katikati huu wa kutumia makampuni binafsi ina faida nyingi tu, ikiwa ni pamoja na kucreate ajira kwenye jamii na kwa wataalamu. Lakini pili, kwa sababu ukandarasi huu ulisajiliwa kwa mujibu wa sheria, hii sheria ifanye kazi. Kwa mfano sasa hivi inawahurumia wasajili wetu CRB, kwa sababu nadhani hata wanapopita huko wanakuta force account ambayo inakwenda kinyume kabisa na mambo ya PP. Hawezi kuchukua hatua kwa sababu wao ni sehemu ya serikali, wanaoikagua ni serikali, wakandarasi wako huku wanalia njaa, hamna kazi, hamna nini. Sasa mimi nilifikiri kwa maoni yangu serikali ifanye kazi yake kama alivyosema mwenzangu ya kukagua na kutoa kazi, wakandarasi wafanye kazi. Yule mkandarasi atakayeenda kinyume na hapo, sheria zipo, mikataba hii huwa ina sheria. Usipotimiza kitu fulani nyang'anywe kazi, usipotimiza kitu fulani nyang'anywe kazi. Lakini sasa unaweza ukaiona serikali sasa mambo inayoyafanya yanakwenda kinyume kabisa hata na mkataba. Hata mkandarasi ambaye anaonekana amechelewesha kazi, hata kama hakulipwa, panakuja na amri za kukamatwa, kunakuja na amri za ambazo ni kinyume kabisa na, kwa sababu ukisoma mikataba ya ukandarasi nasema mkandarasi aliyekosea kama ikawa proved kwamba amekosea, basi sheria ziko mle za kufanya, kuna kumterminate, kuna kukatwa hela badala ya kulipwa. Lakini si swala hii awekwe ndani masaa ngapi, sio awekwe ndani, si utaratibu wa ukandarasi, kwa sababu ukandarasi ni urafiki kati ya mtoa kazi na mkandarasi, mfanyane kazi, mwachane sana, huyu aambulie alichopata na upate kazi. Lakini sasa kinachokuja sasa, mkandarasi binafsi kisha aonekana umechelewesha kazi, na ukifuatilia sana hii, mara nyingi mimi naiona inaonekana iko kwenye majukwaa tu, kwa sababu hata ungeenda kushtaki mahakamani, kwa sababu wenzetu wana mabavu, naenda mahakamani bado atakwambia rudi kwenye mkataba wenu.
Unasemaje mkataba?
Mkataba wenu unataka nini? Huyo amekosea afanye nini? Lakini sasa wenzetu umeshawekwa ndani, kumeliwa mbu, umeliwa kunguni, saa nyingine maafande wamekukwida. Hii si utaratibu. Mimi niombe tu serikali irudi kwenye utaratibu, iwaamini wakandarasi.
Naam.
Unajua hata huyu mkandarasi anayepata kazi akaharibu, serikali yenyewe ilishafanya kitu kinachoitwa zabuni, wakaomba hata watu 100, akaja akapatikana mmoja. Maana kama kosa limefanyika hapa, hawa waliokuwa wanafanya kutafuta max nana nafaa, maana yake nao walikosea. Waliokuwa wanafanya evaluation ya kumpata mkandarasi, maana yake walikosea. Ukaacha kumtafuta mkandarasi anayefaa labda kwa maslahi fulani, ukamweka ndugu yako, matokeo yake makazi yanakuwa yanakwenda chini. Kwa hiyo usimlaumu mkandarasi kwa uko, hebu tuangalie, je, wakati wanafanya evaluation walimpata kweli anayetakiwa au kulikuwa na mkono ambao umekwenda kirushwa rushwa? Kwa sababu ukimpata mtu sahihi sidhani, kwa sababu watu wengi wanataka wafanye kazi wapate maslahi kwa matumizi ya kampuni zao, kwa matumizi ya familia zao. Lakini inapotokea sasa kazi hizi zinatolewa kiurafiki, matokeo yake ndio kazi inakuwa substandard, na matokeo yake substandard ile mhandisi anashindwa kuikemea kwa sababu anajua ile kampuni alilitoa wapi. Na kitu ambacho nakilaumu kingine ambacho nataka serikali ilione, inapotokea mkandarasi amefeli kufanya kazi na ikathibitisha na hela walimlipa labda hela, mimi nifikiri kwanza upande wa pili uliofanya evaluation na unaosimamia kazi, itakiwa watu wa kwanza wa kupewa onyo na kuchukuliwa hatua. Mmempateje huyu mkandarasi? Wakandarasi wameomba 100, mmemchagua mmoja katika 100. Inawezekana kabisa, tunaona watu wanaofaa wanatupwa pembeni, analeta mtu, unaangalia kabisa kama wamefanya nini hawa, wametafuta undugu, wametafuta kupata chochote au namna gani, wamemchagua mtu ambaye hafai kabisa, je, ngoja tuwaone, so wamemuona, wamempa huyu fulani, ngoja kweli haifiki hata tunakuja kazi. Kwa hiyo kuna namna ya kupata zabuni, unatakiwa kuwa makini kumtafuta mkandarasi anayefaa. Inawezekana ikawa nayo ni sababu inayosababisha tuonekane wakandarasi wote hatufai. Kwa kweli mimi ninaweza nikadiri kwamba ukandarasi kwa kweli heshima yake imeshuka, na ukijitambulisha mahali kwamba wewe ni mkandarasi, watu wanakutazama majina macho mawili matatu kwa sababu ya ukandarasi wenyewe ulivyokuwa na heshima. Na tulikuwa na heshima ya juu tu, kila mtu alitamani aache kazi zake kwa magulioni, masokoni, madukani aje kwenye ukandarasi.
Aje kwenye ukandarasi.
Lakini sasa hivi imesha na mkandarasi kitu gani? Ovyo kabisa. Kwa hiyo mimi maoni yangu na kuiomba serikali irudishe huu mfumo, lakini kuwe na usimamizi wa kweli na mtu anayeomba zabuni ashinde kikweli.
Sio ile ya babaisha babaisha, mtu amepeleka tu 10% kule, mtu ashinde kiukweli.
Kiukweli.
Lakini vile vile waone kwamba sheria ile ya mwaka 97 iliyoanzisha ukandarasi iheshimiwe. Haiwezekani tukalilia force account, force account na maana yake ya dharura. Sasa wakandarasi mmewaweka pembeni, mnafanya force account tu. Wakuu wetu hawa mawaziri wakuu watu gani huko wanasema force account, force account.
Kila mmoja kwenye wizara yake.
Sasa hii inakuwa hata control yake haipo. Matokeo yake sasa wahasibu ndio wanabadilika kuwa wahandisi. Mimi sikupi hiyo nondo, si ina size gani ndio nunua ya size. Matokeo sasa hata kazi inakuwa haina. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni vizuri kuwarudia wakandarasi. Tutapata ajira, tutapata kazi ambayo ina kiwango, lakini wawaamini. Kama wanaweza akachukua hela cash za mradi zimetengwa pale, wakampa mtu akanunue force account na akanunue nondo, basi hata mkandarasi ifike mahali aaminiwe. Unaweza kuwa unamlaumu mkandarasi, hela hajapewa, hajafanya nini, wakati hela zipo tu zinasubiri pale. Kukosa mitaji ni tatizo. Serikali ichukue jukumu la kuwadhamini wakandarasi wapate mitaji. Akipata kazi moja ya zamani yake ni ule mkataba. Ikiwezekana ule mkataba uwe sehemu ya kupewa advance, badala ya kutafuta mlolongo mkubwa wakandarasi nchi nzima tunalaumiwa, hakuna aliyefanya vizuri, ukinani huko nitakuweka ndani masaa 24. Yaani hiki ni kinyume kabisa na utaratibu wa ukandarasi. Ukandarasi ni urafiki, kufanyana kazi ni urafiki, ni undugu. Naweza nikasema wakandarasi wengi wameuliza mfumo wa maisha, kwa sababu ukandarasi ni taaluma kama hivyo, sifa moja hapo lazima uwe na taaluma, taaluma yako huwezi ukaiacha. Wengine wameingia kwenye lima mashamba ili waishi, lakini huko analipia leseni yake, analipa bodi ili labda siku moja akimuomba Mungu kwamba niweze kaje kabadilika mfumo, alafu ikawa ni sasa na mwindaji tu, unakwenda porini kuwinda, una bunduki, risasi zipo, wakati wote unaweza kutokea nyati ukapata nyama. Kwa hiyo wakandarasi wameamua kutunza maleseni wakitegemea kwamba inawezekana huu mfumo baadaye serikali ikaje ikaona kwamba kuna mahali inakwenda.
Ukabadilika. Hapajakaa sawa sawa. Kia mwishoni mwa mazungumzo haya, ni kitu gani ambacho pengine mlitamani kukisema kabla hatujaondoka hapa, ili wadau mbalimbali wa masuala ya ukandarasi, serikali kwa ujumla, viongozi mbalimbali waweze kusikia, ukiachana na yale ambayo tumeyasema hapa kwa pamoja? Karibu mzee hapa.
Kwa hizi shughuli ndogo ndogo tunazozifanya bado Watanzania watuthamini tu, watuamini tuna uwezo wa kufanya kazi. Ndio la kwangu.
Sawa sawa. Pengine mzee Jackson hapo mkandarasi, wewe lipi ambalo tumezungumza mambo mengi na naamini pia wahusika moja kwa moja wamesikia mambo yetu haya, kitu gani ambacho ulitaka kusema pengine hatujakigusia kabisa?
Mimi nafikiri karibu sehemu zote tumezigusa, labda nitaka tu niombe serikali kwamba irudishe mfumo wa kuwathamini CRB kwamba wanasajili watu waliotimamu na ni watu ambao wanafanya kazi kwa maadili, sio kwa kubumbabumba. Tofauti na sasa hivi ya kutumia force account, ambayo serikali sasa ijaribu kuwathamini wakandarasi kama watu watumishi, kama watumishi wengine, kutokana na sekta zao zile walizojisajili, kwa sababu wote hawezi mkawa wa serikalini mkafanya kazi ya serikali wote. Ndio maana zikaanzishwa hivi viwanja vya kazi binafsi, na hiyo ni sehemu mojawapo ya mtu kwamba nikishakaa huku na yeye amejiajiri kutokana na fani yake aliyosomea. Kwa hiyo serikali naomba iwathamini wakandarasi kwamba ni watu wenye uwezo, wenye uelewa, wafanya kazi wazuri kama wao wenyewe walioajiriwa ndani ya kazi ya serikali.
Naam.
Haya.
Mzee Kura Mayuma, kitu gani ulitamani kusema?
Labda mimi nilitamani kusema kama walivyosema waliopita. Kwanza thamani ya mkandarasi, serikali imuone kwamba mkandarasi ni mtu na amesajiliwa na watu, kwanza akapata elimu yake vyuo vikuu huko, lakini bado zikaja bodi zikamuona anafaa. Kwa hiyo na serikali inapaswa kufika mahali kumpa thamani. Lakini ombi lingine ambalo ningeliliomba kwa wakandarasi, labda hili ndio ombi maalum, kwamba tuna vyama vya wakandarasi ambao kwa kweli walitakiwa kuwa ndio wawakilishi wetu serikalini. Vyama hivi vinakosa nguvu kwa sababu mwanzoni kabisa wakati vinaundwa vyama hivi viliundwa kupitia mkono wa serikali.
Kwa maana ya kwamba kwa mfano tuna bodi yetu. Vyama hivi vilivyoanzishwa vilipitia kwenye bodi. Sasa unapopitia kwenye bodi unatakiwa kwenda kuwasemea wakandarasi kwa kiasi fulani, na wewe ni serikali, utakuwa unashikwa kigugumizi kwamba ajira yangu huko serikalini inakuwaje? Kwa hiyo niombe serikali, niombe bodi na niviombe vyama vya wakandarasi vijione kwamba vinatakiwa kuwa huru, visipitie kwenye bodi zetu, kwa sababu bodi ni serikali. Vinapotaka kuiomba serikali, kuieleza serikali changamoto, inakuwa ni ngumu sana unapokuwa upande mmoja wewe ni serikali, upande mmoja wewe ni mkandarasi. Kwa hiyo vyama vya wakandarasi tunapofanya uchaguzi zetu, tuchague viongozi ambao wako huru kutusemea mambo yetu. Wengi unawakuta viongozi wa vyama vya wakandarasi ni wanafanya kazi serikalini, wako kwenye bodi za serikali. Sasa hata uwakilishi wetu haufiki vizuri kule serikalini. Tunaona tuna vyama karibu 4, 5 sijui Tanzania hii, lakini ukitizama sana, ukitazama viongozi wanafungamana aidha na ni mjumbe kwenye bodi ya serikali. Sasa ujumbe haufiki vizuri kule. Moja ya sifa ya kuwa kiongozi wa chama cha wakandarasi itakiwa saa nyingine usifungamane sana na serikali, ili haya yanayozungumzwa na wakandarasi, haya yanayoumiza wakandarasi yaweze kufika vizuri serikalini.
Sawa sawa.
Huo ndio.